Hello guys, kwa majina naitwa Mr. Ayubu. Okay, welcome to our sessions, today's sessions ambayo ni Introductions to Technical Analysis for Beginner. Tulikuwa tuna somo letu ambalo nilikupitisha kwenye Introductions to Financial Markets, na kule tuliongelea nini maana ya financial markets, lakini pia tuliongelea aina za financial markets. So lakini pia tukaongelea ma participant au washiriki kwenye hizi financial markets, lakini pia nikakuelekeza au nikakuelezea analytical approach ambayo tutazitumia kwenye ku analyze ya kuchambua haya masoko kwa ajili ya kupata fursa za kuingia sokoni, za kununua au kuuza. So nikakuelezea maana ya technical analysis au price action, lakini pia nikakuelezea maana ya fundamental analysis, lakini pia nikakuelezea maana ya sentiment analysis. So hizi zote tatu zinaweza zikatumika kwa pamoja kwenye kuanalyze au kuidentify opportunity au fursa ya kuingia sokoni, ya kuingia sokoni, ya kuingia sokoni za kuuza au kununua. So nakumbuka wakati ule nilikuelezea technical analysis hii ni kama ni njia ambayo yenyewe inahusisha kusoma bei iliyopita kwa ajili ya kupredict au kudhania bei ijayo itakuwaje. Sasa kwenye kudhania bei ijayo itakuwaje, maana yake tunasoma historia ya bei iliyopita, then bei ya sasa ikifikia yale maeneo, kuna actions ambazo wanunuaji au wauzaji watazifanya baada ya bei kufika pale, kwa sababu kuna historia bei ikifika yale maeneo, aidha wanunuaji au wanaouza waga wanaweka oda zao pale za kununua au kuuza. Sasa hizo actions zikishawekwa pale, ndio sisi zitatupa fursa sisi kuweza kuingia kwenye yale maeneo kutokana na action. So baada ya actions zinafuata ni reactions za watu. Baada ya kuona zile actions, reactions zile ndio zitafanya sisi kuweza kufanyaje kuingia kwenye yale maeneo baada ya kuona okay, at that time kuna actions ambazo kuna nani hawa wanunuaji au wauzaji wamezifanya, then sisi ni muda wetu wa kuweza kuingia sokoni kutokana na hizo actions ambazo wamezifanya. Kwa namna inavyokuwa, so unaweza nikakuchorea hapa charts, yeah, chart namna inavyokuwa. Nishakuelezea chart ni nini. Chart ni kiwakilishi cha bei, kiwakilishi cha bei. So bei huku inawakilishwa in terms of price. So unaweza kuchorea kama ni na assume tu kwamba bana hii ni graph labda ya BTC, ya Bitcoin. So labda chart inavyoenda, inavyotembea tembea na inakuwa kama hivi, inakuwa kama hivi, inakuwa kama hivi, inakuwa kama hivi labda. So haiko clear sana. So maeneo ambayo naongelea ni hapa hivi, haya maeneo, lakini pia hapa hivi. So unaona haya maeneo hapo, kuna eneo A haiko clear sana, lakini kuna eneo B. So maana yake ni kwamba baada ya hii chart kutembea tembea ikafika hadi hili eneo, okay. Kimsingi hapa kulikuwa kuna wauzaji. So wao wauzaji wakapelekea hili soko likashuka mpaka kuja hapa chini. Lakini kumbuka hapa chini hapa hivi kulikuwa kuna historia kwamba bei ilipofika hapa watu walinunua. So at the same time baada ya price kufika haya maeneo ilionyesha actions kwamba bana baada ya price kufika kwenye haya maeneo manake watu walionyesha actions, then baada ya hapo reactions zikapatikana, then watu wakafanyaje? Wakanunua. So baada ya kununua tukashuhudia price ikirudi tena wapi? Juu. Lakini historia inasema baada ya bei kufika kwenye hii zone hii zone watu waga wanafanyaje? Watu waga wanauza. So baada ya kufika hapa tena tunaona okay, price japo ilivunja kidogo, lakini baadaye price ilirudi chini. So hivyo ndo namba ambavyo tunasoma historia ya bei Kwenye ku-identify namna ambavyo bei ikifika kwenye hayo maeneo kutokana na zile action kwa inatengeneza sisi fursa ya sisi aidha kuweza kununua au kuuza kutokana na historia ya bei ikifika kwenye hayo maeneo, actions za wanunuaji au wauzaji zinakuaje. So hivyo ndo namna ambavyo inavyokuwa. Sasa leo mimi
Take control of your trading cost.
tutaendelea na somo letu, kama kawaida, ambapo somo letu kama nilivyosema kwamba nilisha kuelezea maana hizi financial markets, lakini leo tutakwenda kudiscuss tu kitu kidogo, kitu kidogo. So leo tutaenda kudiscuss mambo ya market price nama market price, lakini pia tutazama kidogo kwenye mambo ya technical analysis na price actions. So hapa nitakuelezea namna price ambavyo inavyokuwa, yani price ya bei ya vitu fulani fulani, namna inavyopangwa au namna inavyokuwa. So price tunasema ni price hapa naelezea, sijui kama utakuwa unaona maandishi yangu madogo, niko hapa hivi, kuna sehemu ambayo inaitwa price, lakini maana ya price ni hii hapa. So hapa hivi, hichi ndo nataka nikusomee hapa, au kwa hapo na itakuwa huoni price. Okay, nimefuta. Okay, hii hapa, hii ndo definition ya price. Sasa price tunasema ni is essential the value at which the buyer and seller agree to make a trade. So hii hapa ni kama yani hivyo ni thamani ambayo wauzaji au wanunuaji wanakubaliana kwa ajili ya kufanya biashara. So patakuwa hakuna bei kama hakuna makubaliano ya wauzaji na wanunuaji. Patakuwa hakuna bei. So hapa akakutolea mfano wa mtu ambaye ni mkulima. Ni mkulima. For example, pretend we are a farmer. We labda we pretend kama ni mkulima. So let's say farmer selling a bag of apple for $1. So assume kwamba mkulima au mlima maepo anauza begi moja la apple kwa dola 1. So if someone agree that a fair price, kwa mtu mwingine akikubali kwamba hiyo ni bei ambayo ni sawa na akatoa ile dola 1 kwa ajili ya kupata hilo begi moja la apple, maana yake hiyo market price ya hilo bag of apple itakuwa ni sawasawa na dola 1. So maana yake asipokubali anaweza akapunguziwa bei, then baada ya kupunguziwa bei maana yake hiyo ndio itakuwa bei ya hicho kitu. Lakini baada ya mkulima kutoa bei na wewe ukaenda kukubali, kwa mfano labda umeenda sokoni pale, umeenda labda kununua viatu. So viatu yule muuzaji akakwambia bana, hichi kiatu kinauzwa shilingi 20,000. So wewe kitendo cha kukubali kwamba okay, that is fair price, maana yake hiyo ndio itakuwa bei ya kile kiatu. Ile ndio itakuwa bei ya kile kiatu. So hicho ndio kinaitwa market price. Market price. So now inaelezea mfano unaendelea tena, sema now if a customer buy a bag of apple for hii hapa that day and the farmer may lower the price to until the customer starting buy. So ikitokea kwamba hakuna mteja ambaye ametokea kwenye kununua hiyo bag of apple kwa dola 1. So farmer ametoa bei yake kwamba bana, ili upate begi moja la apple maana yake ni lazima utoe dola 1. So ikitokea hakuna mteja yoyote ambaye ameenda kununua hilo bag of apple kwa hiyo dola 1, maana yake huyu mkulima lazima atashusha bei kwa sababu hakuna wateja. Hakuna wateja maana yake hakuna demands ya hicho kitu. So akishusha bei kwenda kwenye ile affordable price, bei ambayo kila mtu anaweza akapata au bei fulani ya chini. So ikatokea wateja wamebuy kwenye hiyo bei. Maana yake hapa anasema kwamba ikitokea wateja hakuna kununua hilo bag of apple for $1, so then the farmer may lower the price to 0.2 0.95 until the customer starting buy. Unaona, until customer starting buy. Lakini hivyo hivyo huyu atapunguza price kutokana na demands. Ikiwa hakuna na hakuna wateja ambao wameenda kununua, maana yake price itashuka chini. So hivyo hivyo ikitokea kwamba wateja baada ya kuweka price ya bag kwa $1, lakini wateja wakawa wameenda wengi kununua, maanake uhitaji ukiwa ni mkubwa, huyu mkulima anaweza akapanga, okay, kwa sababu uhitaji ni mkubwa, maanake naweza nikapandisha hata kwenda kwenye $1, kwa sababu demands ya maapple imekuwa kubwa, kwa anaweza akapandisha mpaka kwenye 1.1 USDT. Unaona? Sasa hivyo ndo namna ambavyo bei ya hizi financial markets inavyokuwa. So bei inategemea sana sana supply and demand. Bei ya hizi financial markets au ya hizi crypto asset ya sana sana inategemea kitu ambacho kinaitwa supply and demand. So supply wakiwa wengi, supply wakiwa wengi maana yake demands itapungua. Sasa demands ikipungua, maana yake na bei ya hiyo asset itapungua. So bei, price ya hizi crypto markets of hizi crypto au financial market zote inategemea na vitu ambavyo vinaitwa it's determined by supply and demand. So hela haitoki mbinguni, hela inatoka kwa watu. So kinachofanyika ni kwamba ili bei ya kitu ipande, maana yake lazima demand ya hiyo kitu iwe ni kubwa. Maana yake wanaokihitaji hicho kitu wakiwa wengi na wakakinunua, maana yake watapelekea bei ya hicho kitu kupanda. Lakini supply, kitu kikishuka thamani, kinachotokea sokoni muda huo, elewa ni kwamba kitu kikishuka thamani, kinachotokea sokoni kwa muda huo ni kwamba watu wengi hicho kitu wanakiuza. So watu wengi wakikiuza hicho kitu, maana yake wanapelekea ile asset kuwa inapatikana kirahisi sokoni. Maana yake bei ya hiyo asset itashuka. Bei ya hiyo asset itashuka. Sasa hizi financial markets zinakuwa zina pande mbili. So na watu wanao participate kwenye haya masoko ni wengi. Ni wengi. So hakuna mtu anayejua exact kwamba muda fulani au muda mtu fulani anawaza nini. Maana yake kununua, kupanda kwa bei au kushuka kunategemea na namba ya watu wanaonunua na kuuza. So wanunuaji wakiwa wengi kuliko wauzaji, maana yake bei itaenda juu. Kwa buyer wakiwa wengi, when buyer are good number, au buyers wakiwa ni wengi, maana yake price itaenda juu. Kwa buyer wakiwa ni wengi kuliko wauzaji, maana yake bei itaenda juu. Lakini hivyo hivyo seller, wauzaji wakiwa ni wengi kuliko wanaonunua, maana yake bei itakwenda chini. Sasa hii financial markets, kuna watu wengi. Kwa mfano kama juzi nilikuwa nakwambia, kwenye ulimwengu tu wa crypto kuna watu zaidi ya milioni 200. Millions 200. Millions 200. So hakuna mtu anayejua exact kwamba kwenye watu 200 kila mmoja mmoja anawaza nini. Kila mtu mmoja mmoja kwenye kwenye watu 200 anawaza nini? Anawaza kununua au anawaza kuuza. Anawaza kununua au anawaza kuuza. So kutokana na hicho kitu kwamba hakuna mtu anayekuwa anajua kwamba mtu fulani kwa muda huu anawaza kuuza au kununua. Kuuza au kununua ndio kunasababisha bei ya hizi financial markets kuwa zina fluctuate kutokana na namna ambavyo Watu wana decide either kununua au kuuza. So wanao decide kununua wakiwa ni wengi, maana yake watapelekea bei kupanda, lakini wanao decide kuuza wakiwa wengi, maana yake bei itapelekewa kushuka. Sasa wewe inabidi uwe ni mmoja wa watu ambao wapo kwenye ule upande ambao wewe unaamini soko litaenda na likaenda kweli. Lakini ukiwa kwenye ule upande ambao wanaoamini soko litaenda kwenye upande ni wachache, maana yake soko halitaenda kwenye uelekeo, kwa sababu nyie mtakuwa hamna nguvu. Kwa kinachoangalia hapa ni power au nguvu ya watu ambao watakaofanya soko liende juu. So kama nilivyosema kwamba pesa hazitoki mbinguni, pesa zinatoka miongoni mwa hawa hawa watu ambao wanashiriki kwenye haya masoko. Na kwenye tutorials zilizopita kwenye future kwamba nilikuelezea kwamba ukiona wewe umeliwa kwenye future au umepoteza pesa kwenye future, elewa kwamba kuna mtu amefaidika na ile pesa yako. Lakini hivyo hivyo ukiwa umekula, maana yake elewa kwamba kuna mtu umemla hiyo pesa yako. So pesa haitoki mbinguni. Hata kwenye hizi crypto assets namna inavyokuwa, ukiona okay, uliweka dola 10 lakini imefikia point umetengeneza dola 100, dola 200, dola 300, dola 400, ni kwamba wale waliotangulia kuwekeza ndio watakuwa kwenye hiyo advantage ya kupata pesa nyingi kuliko wale waliochelewa kuwekeza. Kimfano, mtu alinunua Bitcoin 2010 kwa dola 0.5 hawezi kufanana na mtu ambaye alinunua Bitcoin 2021 au 2024, kwa sababu alinunua Bitcoin 2010 alinunua kwa dola 0.5, lakini alinunua 2021 uwezekano alinunua kwa bei ya dola 60,000 au dola 50,000. Unaona? So hata kwa faida kwa wakati kama huu hawawezi wakafanana, kwa sababu yule aliyewahi kuinvest kutokana na wale watu waliowekeza juu yake, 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 maana yake yeye anafaidika na wale watu waliowekeza juu yake, waliosababisha bei ya ile Bitcoin kuweza kupanda hadi kufikia kwenye bei ya juu zaidi, na yeye kufanyaje? Kuweza either kudecide kuuza au kuacha au kuendelea kuhold. Nahisi kwa hiyo point utakuwa umenielewa. So kitu kingine hapa anasema, niko hapa hivi, I'm here, point hapa anasema it is the same with financial asset, but on much larger scale in financial market there could be thousands upon thousands of buyer and seller for a single asset, all with different idea how much is willing to buy and at what price. So price fluctuations kama nilivyosema, huu mfano unaendana na namna tu ambavyo haya masoko ya financial, hizi financial markets zinavyoenda, ambapo tulisema financial markets ni sehemu ambayo hawa wanunuaji na wauzaji na wanunuaji wanakutana kwa ajili ya kuzifanyia biashara hizi financial asset. Sasa kwenye financial asset, utofauti wa hawa wauzaji wa kawaida na huku kwenye hizi financial asset, huku kunakuwa kuna hivyo thousands of buy and sell, yani wauzaji wanakuwa ni wengi, na at that time hakuna mtu ambaye anajua kwamba exact mtu fulani anawaza nini, either anawaza kununua au anawaza kufanyeje, kuuza kwa katika bei fulani. This trade are executed at very rapid speed, na zinakuwa ni trade ambazo zinatokea kwa haraka kwa haraka. In some cases with just fractions of seconds, depends on the assets being traded. It is impossible to know exactly what each market player is up to and their reasons for buying or selling at a specific price. This is because there are many participants in the markets. Kwa hii ndio maana hii inaleta ugumu kwenye kujua namna ambavyo bei itaenda. Bei itaenda kutokana na mabadiliko ya bei, mambo ya mabadiliko ya market price, kwa inatengeneza ugumu wa exact kujua kwamba okay, bei soko litaenda wapi. Na nimekuambia kwamba bei ya asset kwenye hizi financial markets inakuwa determines na hawa wanaonunua na kuuza. So wanunuaji wakiwa ni wengi, manake soko litaenda juu, lakini wauzaji wakiwa ni wengi, soko litashuka chini. Nimekuambia kwenye crypto tu kuna watu zaidi ya milioni 200. Hakuna mtu anayejua exact kwamba huu muda labda watu milioni 150 wanawaza kununua, lakini watu milioni 50 wanawaza kuuza, kwa sababu kila mtu hatujui kwanza, wengine hatufahamiani na vitu kama hiyo. Sasa kitu ambacho kitatufanya Tuweze kujua exact ni maeneo gani ya kununua au kuuza, maana yake ni lazima uwe na knowledge. So hii vita tunasema mara nyingi ni vita ya knowledge. So yule mwenye maarifa atakula pesa za wale wasio na maarifa. Yule mwenye maarifa atakula pesa za watu wasio na maarifa. Hii point iweke kichwani. So maarifa ni kitu cha msingi sana unapokuwa una trade financial market. Ujue exact ni maeneo gani ambayo watu wengi watakuwa wanawaza kununua. Ujue exact ni maeneo gani ambayo watu watakuwa wanawaza kununua. Na ujue exact ni maeneo gani ambayo watu watakuwa wanawaza kununua. So kupitia price actions na technical analysis utaelewa ni maeneo gani ambayo ni exact yakifikiwa haya maeneo au bei ikifika kwenye haya maeneo kunakuwa kuna actions za watu kuuza, kutakuwa kuna actions za watu kununua. Nahisi utakuwa umenielewa. So nitaenda moja kwa moja kwenye kitu ambacho kinaitwa technical analysis and price actions. So hii nahisi nilishaielezea sana. Hiki kitu nilishakielezea sana. So price action is the same as technical analysis. So price action unaposema ni matendo ya price. So kwenye technical analysis tunasoma hizi price actions kutokana na historia ya masoko yaliyopita au historia ya masoko ya nyuma, ya historia ya bei ya masoko kwenye kupredict future price movement. Kwa tunatumia historia ya bei ya masoko kwa ajili ya kujua baadaye soko litaenda wapi baada ya bei kufikia kwenye yale maeneo. Bei kufikia kwenye yale maeneo. So bei ina tabia kwamba ikifika kwenye maeneo ambayo nyuma watu walinunua au waliuza, kuna actions pale ambazo zinakuwa zinafanywa na wao wanaonunua au kuuza. So price actions and technical analysis involve interpreting an assets market sentiments by using visual pattern or mathematical model based on its price history. So through this lens, trader can understand when the market sentiment was bullish, bearish or neutral, and be able to find the potential points of inflections or sentiment change. Technical analysis use price chart to identify signal and patterns that provide lens into the market psychology. Technical analysis aims to benefit from this analysis by catching trending, reverse leading and price momentum. So kama nilivyosema kwamba hii price action and technical analysis zote zinatumika kwenye kuchambua nini, kwenye kuchambua hizi sentiments of the market. So unaposema sentiments of the market ni kama mood ya masoko. So masoko yana mood. So kuna bearish moods lakini pia kuna bullish moods. So unapoongelea hizi mood maana yake unakuwa unaongelea soko liko kwenye kupanda au liko kwenye kushuka. Lakini pia soko lina tabia ya kwenda kwenye sideways. So nitakucholea tu hapa mfano kidogo tu, na huko mbeleni mbeleni tutajifunza sana haya mambo. So kuna kitu ambacho kinaitwa trend. Sasa kwenye trend hapa kuna trend za aina mbili. Trend kuna up trend, up trend maana yake hii inaonyesha mambo soko linaenda juu, ambapo kwenye chart inakuwa kwenye mfumo kama huu. Inakuwa inaonyeshwa katika mfumo kama huu. Okay, lakini pia sorry, mambo ya maads haya changamoto. Lakini pia kuna kitu kinaitwa downtrend. So downtrend maana yake soko linakuwa linaenda chini. Soko linakuwa linaenda chini. So ni vizuri sana kufahamu hizi trendi. So tunapokuwa tunajifunza, maana yake nimesema kuna hapo trend, nishacholea mfano mchoro, lakini pia kuna downtrend. Downtrend maana yake ni masoko kushuka chini. Soko linakuwa linashuka chini.
So mfano ni kwamba soko linakuwa linatengeneza kitu kama hichi. Linakuwa linatengeneza kitu kama hichi. So hivi ni vitu vya msingi sana, ni vitu vya msingi sana unapokuwa unajifunza technical analysis. Lakini pia soko lina tabia ya kutengeneza kitu ambacho kinaitwa sasa kwenye up trend maana yake ndio unaweza ukaita kama bullish au soko linaloenda juu. Lakini kwenye down trend unaweza kuita kama ndo bearish, soko linaloenda chini au linaloshuka. Lakini pia kuna kitu kinachoitwa, so hivi vitu vyote tu vitakuwa vinatusaidia sisi kwenye kuanalyze au kwenye kuidentify hizo opportunities za kuingia sokoni na kutoka sokoni, kama unanunua au kuuza. Lakini pia tunasema kuna kitu kinaitwa neutral markets, au wataalamu wanaita gani ni consolidations markets. Soko ambalo linakuwa lina consolidate, yani halitengenezi any trend, halitengenezi haya. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho sijakuelezea, I'm so sorry. Unaposema down trend, unaposema up trend, sawa? Up trend manake soko linakuwa linatengeneza kitu ambacho kinaitwa manake kitu kama hichi. So linakuwa linatengeneza high, higher higher, lakini kinakuwa linatengeneza kitu ambacho kinaitwa higher low. Higher higher, lakini kinakuwa kinaitwa higher low. Higher higher, lakini inakuwa inatengeneza kitu kinaitwa higher low. Hiyo mpaka kwenda juu. Lakini kwa maana yake kwenye up trend, kwenye kama soko linaenda juu maana yake soko linakuwa linavunja zile previous higher higher. Linakuwa linavunja. Linakuwa linazivunja hivyo. Lakini pia kwenye downtrend maana yake kwenye downtrend, kwenye downtrend, kwenye downtrend maana yake soko linakuwa linatengeneza soko linakuwa linatengeneza soko linakuwa linatengeneza soko linakuwa linatengeneza kwenye downtrend soko linakuwa linatengeneza higher low, lower lower. So ngo kitu kama hichi pap. Kwa hii tunaita ni higher low. Hii ni higher low, lower low, higher low, lower lower, higher low, lower lower. So vitu kama hivyo. Lakini soko ambalo ni neutral au lina consolidate, maana yake lenyewe linakuwa halitengenezi trend, any trend. Maana yake soko linakuwa lina move kwenye uelekeo fulani hivi ambao ni yani maana yake tunasema panakuwa kuna kama yani wanaonunua na kuuza yani wanakuwa wanalingana. Nafikia point wananunua, lakini nafikia point watu wanauza. So inakuwa mfumo kama huu, maana yake no any patterns ambayo inatengenezwa kwamba na itakuwa inashuka inaenda kwenye yale maeneo, linapanda panda kwenye maeneo ndio linarudi pale pale hivyo hivyo. Kwa ukichora mstari unaona hakuna any breakouts, manake kwenye kufanya maamuzi wanunuaji na wauzaji wote walikuwa wanafanya maamuzi naweza nikasema sawa, hakuna aliyekuwa anamshinda mwenzake kwenye kufanya maamuzi. So ilikuwa nafikia point wanunuaji wananunua kama hapa, lakini ikifika hii point watu wanauza. Ikifika hii point watu wananunua, ikifika hii point watu wanauza. Ikifika hii point watu wananunua, ikifika hii point watu wanauza. Ikifika hii point watu wananunua, ikifika hii point watu wanauza. Lakini kwenye ile downtrend maana yake soko ambalo ni downtrend maana yake soko ambalo linashuka, maana yake wanaonunua wanakuwa ni wengi kuliko wanaouza, wanakuwa ni wengi kuliko wanaouza. Ndio maana soko linaenda linashuka chini. Kwa kimaamuzi wanaofanya maamuzi ya kuuza kwenye downtrend wanakuwa ni wengi kuliko watu wanaofanyaje, wanaonunua. So kuna time ambapo watu wanataka kama wananunua hivi lakini wanakuwa wachache. So Price inashuka tena chini hivi. Watu tena wanakuja kama wananunua tena, wanakuwa ni wachache kimaamuzi. Hivyo hivyo soko linakuwa linaenda linateremka chini. Lakini kwenye up trend maana yake wanaonunua wanakuwa ni wengi kuliko wanaouza, na ndo kinatengenezwa kitu kama hichi. Soko linakuwa linaenda wapi? Linaenda juu. So hivi vitu vyote vitakuwa vinatusaidia sisi kwenye kufanya analysis.
Sijui nimetapeliwa. Hebu angalia, nimetapeliwa kweli?
Lakini pia kuna mambo ya charts patterns, yote yatatusaidia. Mambo ya charts patterns, hizo zote tutazisoma huko, mambo ya charts patterns, mambo ya candlesticks, kwamba kuna candlestick ni vimishumaa ambavyo nitakuelekeza kwenye tutorial inayofuatia, nitakuelekeza kwenye tutorial inayofuatia, ambao candlestick ni vitu vya msingi sana ambavyo vitakusaidia. Candlestick ndo tunasema ni kama lugha ya hizi financial markets. So kama vile unavyoenda ukienda Uingereza kule huwezi kuongea Kiswahili, manake ukiongea Kiswahili huwezi kupata huduma yoyote, lazima uongee Kiingereza. Ndio hivyo hivyo unapoingia kwenye hizi financial markets lazima utakutana na lugha. So usipoweza kusoma hiyo lugha, manake wewe utakuwa huelewi chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye hizo financial markets. Sasa this analysis is significance difference from fundamental analysis, which is long-term analysis evaluating the financial strengths, growth perspective of a company, while fundamental analysis can be more beneficial for long-term investment. So nilikuelezea hii concept ya fundamental analysis ambayo mara nyingi yenyewe inakuwa inadili na economics na malengo ya hiyo kampuni. Kama nilivyosema kwamba au ni vitu ambavyo utajifunza kwenye mambo ya cryptocurrency, cha tuna cryptocurrency. Sana sana cryptocurrency. Mara nyingi tunasema cryptocurrency zote ni idea au ni project. Yaani nyuma yake ni wazo. Nyuma yake ni wazo ambalo wazo lina solve matatizo kwenye jamii. Sasa mawazo yanatofautiana na awamu ambavyo yanaweza kasolve matatizo kwenye jamii. So kuna baadhi ya mawazo yanaweza yakatatua changamoto kwenye jamii kwa kipindi cha muda mfupi, lakini kuna baadhi ya mawazo mengine yanaweza katatua changamoto kwenye jamii kwa kipindi cha muda mrefu. Mfano wa mawazo ambayo yanatoa changamoto kwenye jamii kwa kipindi cha muda mrefu maana yake ni kama project ile ambayo alianzisha Bwana Satoshi Nakamoto, ile Anonymous 2009. Kwenye ile white paper yake ukisoma, lengo kuu la kuanzisha ile ni ije itumike Bitcoin, ije itumike kama ije itumike kama nini, njia ya malipo, P2P electronic payment system. So hii ilikuwa ni idea na lengo lilikuwa ni kumtoa huyu trustful broker ambaye tumemwamini hapa, mtu wa katikati ambaye anafanya validations za transactions. So ni vizuri kwenye unapokuwa unafanya analysis ya baada ya kufanya technical analysis, lakini pia lazima ujue fundamental analysis, uielewe hiyo companies, malengo yake, strengths yake, mipango yake ya mbele. Lazima ufanye analysis ujue vitu kama hivi ambavyo vitakusaidia kujua okay, this project is good na vitu kama hivyo. So fundamental analysis can be more beneficial for long term investing, lakini technical analysis is helping for timing entry. Sasa hizi technical analysis tunajifunza kwa ajili ya kupata sehemu za kuingilia. Sasa sehemu za kuingilia hizi tunazipata kutokana na actions au reactions ambazo wanunuaji na wauzaji wanazionyesha kwenye haya masoko. So ni vitu ambavyo inabidi uvijue. So technical analysis is helping for time entry, existing and short term trading. So mara nyingi inatusaidia tukupata zile sehemu za kuingia na kutoka, lakini yenyewe ni short term trade, maana yake inakuwa ni ya muda mfupi. So unaweza uka identify positions, uka identify na opportunity ambayo itakuwa tu ni ya muda mfupi, inaweza ikachukua siku, wiki, na vitu kama hivyo. So together technical analysis and fundamental analysis can be coupled to create a trading strategy geared toward providing alpha. So nahisi hapa hii tutorial yetu ya leo itakuwa imeishia hapa. So nani yetu inayofuatia, hichi kipati hichi kiliingia hapa kimakosa, kiliingia hapa kimakosa. So ukiangalia hapa muda umetuacha kidogo, So tumejifunza vitu vingi sana leo. Tumejifunza namna bei inavyopangwa, price markets namna inavyokuwa. Ili kitu kiwe na bei kubwa au bei ndogo, vitu gani ambavyo vinasababisha. Kitu kikiwa na bei kubwa maana yake watu wengi wamevutiwa kuwekeza kwenye hicho kitu. Kwa demand yake ni kubwa, ndio maana bei imekuwa juu, imeenda juu kutokana na watu wengi kukinunua. Lakini hivyo bei itakuwa ndogo, bei itashuka hicho kitu kwa sababu ya watu wengi kufanyaje, kukiuza hicho kitu na kupelekea supply yake kuwa ni kubwa sokoni. So supply ikishakuwa ni kubwa, maana yake bei automatic lazima itashuka. So lakini pia nimekufundisha vitu ambavyo vitakuwa vitatusaidia sisi kwenye kufanya hizi technical analysis. Kama nilivyosema kwamba technical analysis zitatusaidia tu kwenye ku identify, kwenye kupata entry za kuingilia sokoni. Lakini hizi entry zinakuwa mara nyingi ni za muda mfupi mfupi, za kununua au kuuza. So okay guys, naamini kwamba mtakuwa mmenielewa. Niwatakie wakati mwema. Asante. So welcome to G Crypto Academy Pro.